Hello, bana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Basi kwa leo nimekuletea habari nyingine usiyojua. Hii ni kuhusiana na changamoto ya umeme pamoja na maji inayoendelea nchini Tanzania. Changamoto ya umeme na maji imekuwa ni gumzo sana katika wakazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan wanaokaa maeneo ya mjini na baadhi ambao wako pembezoni mwa mji. Hii changamoto imekubwa sana nchini. Sasa Rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Joseph Magufuli aliyazungumzia kwa kina haya before hajaaga dunia. Kuna maneno mbalimbali ambayo aliyazungumza rais huyu before. Alisema mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza ndani ya hii nchi. Sasa naomba tumsikilize kwa baadhi ya maneno ambayo aliyaongea rais huyu, baadaye tuweze kurecall vitu ambavyo vinatokea mpaka sasa.
Kumbuka miaka yote tulikuwa tunahangaika na migao ya umeme. Mtera maji yamekauka, inanyesha mvua baada ya wiki moja kima cha maji kimeshuka chini. Kumbe palikuwa na watu pale wanakwenda kufungua maji wanayaachia, ili kusudi pawepo na mgao na jenereta ziuzwe.
Sasa hayo ndio maneno ambayo aliyaongea hayati John Pombe Joseph Magufuli katika utawala wake. Naomba tusikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazungumziaje masuala ambayo yanazidi kujitokeza hapa nchini. Tuweze kupata machache kutoka kwake, baadaye tuone kama tunaweza tukamatch vitu ambavyo vilizungumzwa na vitu ambavyo vinatokea mpaka sasa hivi.
Niseme kwa ujumla ni kwamba nilipoangalia yote haya nimeona mambo matatu. Kwamba ndani ya utendaji wetu serikalini tunakosa usimamizi wenye weledi.
Ukikatika kidogo tu unarudi. Tanzania nzima kila kijiji kiwe na umeme. Hii si miujiza. Ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania, hayupo babu au shangazi au mjomba kutoka nje atakayekuja kututetea sisi.
Asante mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media. Naomba nikuache na klipu hii itakusaidia katika maisha. Najua mimi ni mlemavu wa ngozi, binadamu niliyekamilika, mwenye hisia na mwenye moyo wa kupenda kama wanavyopenda wengine. Unajua ninakupenda, haujanikataa, ila kunipa jibu langu ndio mtihani. Kukaa kwako kimya ndio utanifanya nijue bado unanifikiria. Nakupenda sana, naomba unipe jibu langu. Usiniambie huwezi kunipenda kisa mimi mlemavu wa ngozi, nitaumia sana. Na utanifanya nimuombe Mwenyezi Mungu aniondolee hisia ili niishi kama mimea. Ninakuomba unipende, maana mwanamke anahitaji kupendwa ili apende na sio kupenda ili apendwe. Nakupenda sana, naomba unipende.